Hi, mambo guys. Kwa wale ambao mmesubscribe katika channel yetu ya YouTube hii ya Triple Stars, tunawashukuru na asanteni sana kwa kusubscribe katika channel yetu, na wale ambao bado, please kindly subscribe katika channel yetu guys, uweze kupata kila video ambayo tunakuwa tunaiposti humu ndani kwenye channel yetu. Mnayemuona hapa ni Star Bongo Movie, mwanadada, mama, mwanaharakati katika mambo mbalimbali ikiwemo urembo, fashion. Oh, ana mambo mengi sana huyu dada. Basi actually ana trend sana kwa kuonekana akiwa anatumia pesa sana sana sana, yani anatumia pesa akifanya shughuli yake inakuwa ni kubwa, anafunika, yani in short kwenye mambo ya pesa haieleweki, anatumia pesa hatari. Ni mrembo ambaye ana pesa za kutosha. Basi akiwa ana jambo lake anafanya, anachukua watu wake, yani anamwalika mtu aende na chochote zaidi ya yeye, kadi yake, yani ukienda ni kula, kunywa mpaka asubuhi, hana pressure kwenye masuala ya pesa. Irene Uwoya, mrembo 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 kweli, yani mrembo haswa haswa. Kuna watu ambao watakuwa wamebahatika kukutana naye sehemu mbalimbali maybe, yani huwa yuko very peaceful, mpole, mtaratibu, anapenda kuenjoy sana, anapenda kunywa bia kali tamu ambazo ni za ghali, yani in short ni mtu wa gharama sana sana sana. Okay. Nimetaka kumuongelea kwa sababu recently ni Januari actually, tunajua ni Januari. Oh, amesafiri na group lake chache, group lake la watu wachache, ameenda Arusha, alafu amefikia kwenye hoteli ya Grand Melia, yuko huko anakula zake raha bata, so anawaambia tu watu vipi, mwenzenu huku mambo si mabaya. Anashukuru Mungu ameuona mwaka mpya, na kama mnavyomuona ndo kwanza yuko busy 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 kuchanua zake na ndugu zake. Actually this time ameonekana akimbeba mtoto wake kwenda naye na yuko na crew yake, so anaenjoy maisha in short. As we know, life is too short guys, very short. So mrembo huyu mwenye harakati zake mbalimbali. Actually recently kumekuwa na maswali mbalimbali, watu wanajiuliza, hey, mbona hatuoni kazi anayoifanya IreneUwoya, anafanya nini? Mbona hatoi movie na nini, watu hawaoni mambo yake anayofanya makubwa. Lakini anakuwa na pesa ndefu. Okay, unajua sometimes in life unaweza ukaona mtu fulani maybe ana kitu fulani alafu hujui anakipataje au inakuwaje anapata kile kitu, but some people, oh my god,
Irene, hadi breakfast inabidi muombe Mungu wako. Jamani, tajiri.
oh my god, oh my god, oh my god. They have ways man, they have ways.
Walio wengi huwa breakfast huwa waombi Mungu, wanaomba Mungu kwenye chakula kile cha kupakia cha mchana, lakini hadi breakfast unaomba Mungu wako.
Kwa hiyo actually hatujafanana kabisa kabisa kabisa.
Yaani unampenda Mungu wako, ndio maana Mungu anakusaidia daily, una enjoy.
So kuna watu wanaweza wakawa lucky kukutana naye maybe wakapata some kind of help, kwa sababu I know everyone anahitaji help ili afike sehemu fulani.
Roho msimsumbue tajiri, tutakuwa tulipiwe vyumba wala tutakuwa tuenjoy, utakuwa unabaki wewe.
So yuko very cool, ni peaceful, mwanadada ambaye anachangamsha sana, anakufanya uwaze sana, yani hey.
Wewe msumbufu sana.
Actually yuko vizuri sana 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 sana, ni mrembo mrembo.
Tajiri kama tajiri ndo ameamka hapa jamani, hana makeup ndo ameamka.
Hatujapata kujua mpaka sasa kuhusu swala la anapata wapi pesa, biashara yake kubwa ni ipi inayomuingizia pesa.
Hii ni sura ya kuamka. Hebu angalia anavyotafuna jamani, kama anamumunya.
Ila tunaamini sisi tunamjua vizuri, ni star Bongo Movie, mrembo, anajihusisha na mambo ya kuigiza mostly, and then
Eh? Utafikiri atafuni kitu. Taratibu jamani. Unasemaje Shilole, hata nini hujavaa? Hujavaa chupi lakini umemwagiwa maji.
sasa hivi ameingia kwenye vipodozi na kipodozi chake anaki advertise sana, kinaitwa Reni.
Kwa hiyo haya maji yamefika sehemu husika Aristotle.
Actually hapa inaonyesha kwamba kuna siku alimfanyia surprise Shishi wakati mwezi wa 12 alimfanyia surprise Shishi.
Eh?
Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani huyu dada anaweza akakuchukua from one place to another ukaenjoy, yani ikawa kama vile sijui nini.
Eh? Eh. Eh? Aristotle.
So ni mtu ambaye yuko very peace mno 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 mno, yani anakuchukua unaenda unakuwa kwenye crew yake, unakuwa kama vile family, unaenjoy, unakula, unakunywa, unajisahau kama hata una shida kabisa for that time.
Happy birthday to Irene. Birthday to you. Birthday to you. Birthday Shilole kama Shilole. Shilole kama Shilole jamani Aristotle.
So yuko very cool, very peace sana sana sana.
Jamani Aristotle.
Please, kama unasikiliza hii clip na kuomba kindly subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Triple Star, please tunakuomba usubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kila video ambayo tunakuwa tunaipost katika akaunti yetu ya I mean, katika hii akaunti yetu ya YouTube, huwa wa kwanza kupata kila ambacho tunakuwa tunakuwekea katika hii account.
Shilole kama Shilole. Shilole kafanya surprise na Irene jamani, hadi analia. Usilie Shilole, ni mapenzi tu, ni upendo. Irene anakupenda Aristotle. Jamani, kula kidogo, kula kidogo. Jamani. Shilole anaogopa boti.
Tunakupenda na asante kwa kusikiliza hii video, asante kwa kusubscribe na asante kwa wale ambao wataendelea kusubscribe. Shout out.